Alafu tunamuuliza mtoto mmoja hapo vipi, kimoja kinauma wa kiume. Kwanza sasa hivi nawaambieni TFF, kwanza sasa hivi sitaki kucheza na watoto kwa sababu muda wote wanadondoka, wanalala, wanapoteza muda, wana sasa hivi mimi ndio kwenda kucheza naye Manchester Arsenal, kwa sababu mtoto wa Mudi na mtoto wa Mudi sasa hivi nina mechi moja nikakamata msimamo wa ligi. Sasa hivi nakamata nafasi ya pili. Yule Black Star ananizidi pointi moja na kwenda namning'iniza kesho kutwa mali JKT Tanzania na kwenda kukamata msimamo wa ligi, alafu naambia TFF nigee kombe langu sasa hivi. Mtoto wa Mudi sasa hivi
Mzee Utopolo kombe mapema hii.
kaka, nyota njema unaonekana asubuhi, mechi imeshaisha, ligi imeshaisha hii. Tena sasa hivi mimi naangalia kwenye ligi tunakwenda na pangusa pangusa tu. Kwa hiyo sasa mzunguko wa pili, naomba mletee Manchester, sitaki kucheza na mtoto wa Mudi. Kwanza mimi niliwaambia kwangu huu akipiga Aziz Ki inaitwa blockbuster one misery. Alafu akifua akipiga yule Chama inaitwa Long Rangers. Angalia ile ya Chama Long Rangers ile kaka.
Na Chama kasababisha goli.
Ndio maana nimekwambia ile inaitwa Long Rangers. Waambieni watoto wa Mudi. Waambieni Chama anapiga misuti inaitwa Long Rangers. Unaona imepigwa Long Rangers, unaambia kajikanda mwenyewe kamkanda golikipa wake. Ile inaitwa Long Rangers.
Lakini mzee Utopolo wanasema Kayoko abeba.
We Kayoko tena mimi nimekwambia katika ambaye refaria alikuwa fair kwa watoto wa Mudi. Kayoko, watoto wa Mudi walikuja mchezo kuufakamia, wamecheza lapu kama 800 hivi, alafu midondoka walodondoka chini wamelala mpaka mimi nataka nichukue neti niende nikawaweke pale walale. Yaani Kayoko kawabeba watoto wa Mudi. Yaani mpira leo kama ndio ungekuwa unacheza bila watoto wa Mudi kudondoka dondoka, yaani kule kukosa pumzi, ulikuwa na mpango tano humo. Yaani alomchelewesha mtoto wa Mudi muda wote alikuwa anadondoka tu anadondoka tu anadondoka. Ndio maana sasa hivi nimekwambia mtoto ambaye hana pumzi kwenye ligi kuu hii sitaki kucheza naye mimi.
Sasa mzee Utopolo, naona kibuyu hiki.
Hey. Hey, babu, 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 babu. Hey, babu, hey. Nishamdufua tayari. Moja. Kwa hiyo wanasema yeye huo malaria nne. Malaria moja naua. Babu. Kwa kamdunda tena. Kama kwa hiyo kama wanaona hajalizika kakate rufaa turudiane tena. Iwe asubuhi mchana iwe wapi? Sawa. Na walitubwagia mvua. Hata angetupeleka Nungu bado angekufa. Sawa babu, sawa babu. Yeye Mwandigunga. Mwandigunga haya. Babu yangu huyo. Ameniambia mtoto wa Mudi kama hajalizika aende akakate rufaa TFF, turudiane hata kesho asubuhi muda wa chai.
Mcheze tena.
Ninakwambia mtoto wa Mudi mechi 10 na kwenda kumdunda mimi. Kwa hiyo mzunguko utakaofuata nikiwa mimi mwenyeji, naomba mniletee Manchester wabadilishane kwa sababu Manchester na jezi nyekundu. Kwa hiyo niletee Manchester nicheze naye. Vinginevyo nakwenda kumkanda. Kwa sababu mtoto wa Mudi mzunguko uliopita kwa mwenyeji ameondoka na mapato mlangoni, ila kwenye pointi tatu nikaondoka nazo mimi. Na leo akiwa yeye mwenyeji nimemdunda kaondoka na mapato mlangoni, pointi tatu nimebeba mimi. Kwa ndio maana nawaambia huo ndio tofauti wa watoto wa Mudi. Na kwanza watoto wa Mudi timu lao wenyewe wajiamini. Unaona leo majukwani sisi tumewaletea pesa za mlangoni. Angalia kwetu kule kulikuwa full house kaka. Watoto wa Mudi kule kulikuwa kweupe.
Lakini mlikuwa mshangilii sana kama wenzenu.
Nani watoto wa Mudi? Siku zote ukimwona mtu analukaluka sana, huyo ana dalili zote za kufa. Wewe nenda hapa hospitalini, ukimwona mtu ana mara kayumbia mara kitanda, ndio muda wote anakufa huyo. Kwa watoto wa Mudi kule kushangilia ni gari muda wote linakufa hili. Nani tapa kaka? Waambieni kama imemaliza dakika 90 ndani huko kaka.
Sasa mzee Utopolo, hizi funguo za kazi gani? Mbona nyingi sana?
Hizi mwite Aziz Ki Blockbuster One Mize. Na ndio maana nimekwambia huku kwetu kuna mtu anaitwa Blockbuster One Mize Aziz Ki, muulize Chama habari ya Aziz Ki nani? Alafu Chama anaitwa Long Rangers. Kwa na mimi nilimwambia yule Ateba akinifunga, Ateba alisema atanifunga mimi, na mimi nilimwambia Ateba akinifunga hata goli la offside wachukue nguo zangu zote za Stefano baba. Kitu nilimwambia mimi hata nimekwambia mimi, kwani mimi nilizaliwa na nguo kaka?
Ungefikaje Majoe?
Mimi ningeenda kama nilivyozaliwa tena mfunge nani kaka? Kwa kingine babu, wachezaji wenyewe bado watoto. Kwanza wenyewe wanaitwa watoto. Hao wenyewe wanaitwa mkebe, amfunge nani kaka? Angalia ile protector ligi yala. Wewe unakuja kuniletea panzia lao lile. Tamala ile panzia lile kaka. Watu kwa waambieni watoto wakacheza wanapocheza ligi kwisha wewe.
Wasicheze na nyie.
Sasa hivi nawaambia TFF, sitaki kucheza na vibonde, maana nitakuja kuua mimi. Yaani ninapozungumzia mtoto wa Mudi ni kibonde kweli kweli. Nenda kaangalia katika timu 16 zimepigwa goli ngapi ngapi? Timu 16 mwenye magabani
Na kuna shabiki kasema kama ligi ya kwenu hii mbaki peke yenu.
na ndio maana nimesema hivi Tanzania hii, kwa sababu watoto wa Mudi ni Bonde. Na ndio maana mimi kila siku naongea. Naomba muongee na chama cha mpira miguu TFF pamoja na TAF. Watuhamisha Tanzania hii. Twende tukacheze Old Trafford na kina Feyenoord kule kwa wakubwa zetu.
Jamaa anataka nini?
Huku kuna watoto watupu kama watoto wa Mudi. Wewe mechi 4 goli 9 kaka, wewe ni hatari. Mechi 4 goli 9.
Mko tayari kubaki peke yenu?
Unasema?
Mko tayari kubaki peke yenu?
Na nikwambie kitu ndugu yangu mwandishi wa habari, kama nitaondoka mimi Tanzania hii kwenye mpira wa Tanzania, ligi ya Tanzania inakufa kaka, yani mimi ndo naopeperusha bendera ya nchi. Kwa hiyo hiyo ndo mpira uinome, mpira uyakashule, mpira baba mfanye mwanao.
Nenda kasherehekee mzee wa Polo.
Mimi nikiwa kama rais wote Tanzania ni shari dunda tayari.